Siku moja nilienda kwenye maombi mlimani
One day I went to the mountain to pray.
Chalinze, kabla haijajengwa sana, mwaka 2000, mwaka 1998 hivi.
1998.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaingia kule ndani polini Chalinze.
And I entered into the forest.
Sasa mimi nilikuwa nikipita na basi naona ni pori.
When I found it,
Kumbe kule ndani kabisa kuna Wamasai wanakaa na ng'ombe zao.
but in that area, they are Maasai stay, and they are stealing their cows.
Na Wamasai wanaibiwaga ng'ombe kule. Alafu siku hiyo mimi nimeshuka jioni Chalinze, kipindi kile ni vikosta tu kwenda Chalinze na Morogoro.
And that day, I went there in the evening. Those times it was
Magari mengi yalikuwepo ni Abudi labda
and maybe Abood, but the rest of the cars were coasters and other cars.
na magari fulani hivi yalikuwepo. Sasa yale kwa gharama, ukipanda vikosta unawahi.
Now they are very expensive. If you take coaster, you go, you rush.
Ukitaka kuishia njia unapanda vikosta.
If you want to end along the way, you and reaching there, it was already evening.
Nikapanda, kufika pale ni jioni jioni. Nikashuka Chalinze, nikatembea kwa mguu mpaka pale mbele njia kwa kama nataka kwenda Msoro pale.
I started walking on foot. If you want to go to Msoro.
Sasa kabla ya kufika Msoro hapa katikati nikaingia porini.
Before Msoro, at the middle, I entered into the wilderness, and already it was dark.
Tayari giza limeingia. Kwa natembea maeneo ambayo sijui ninaelekea wapi.
So as I was walking the areas that I did not know where I was going.
Niko peke yangu.
Now I was alone.
Nimeingia porini.
I entered into the wilderness, walking.
Natembea. Nikasema hapa.
And I said, here.
Baadaye nikasikia kama watu wanaongea mahali.
Later on, I heard like people were speaking somewhere.
Nikasema nisije nikakamatwa nikauawa kama nimekuja kuiba ng'ombe za watu.
I should not be killed if like I've come to steal people's.
Nikakaa sehemu fulani ambapo ni porini tu.
I stayed somewhere in the wilderness.
Baadaye nilipotulia
And when I settled,
nikasikia kama mnyama fulani nyuma yangu akakimbia.
I heard another animal run behind me.
Lakini nikawaza, moyo wangu ukawaza, nasikia watu wanaongea kule, wasije akawa watu wanaangalia kuna waizi na nini, na mimi nikaonekana nimekuja kuiba ng'ombe zao.
But I thought, my heart started thinking. I heard people talking. That it should not be people looking for thieves and be found that I've come to steal them.
Maanake nilikuwa kijana, sina hata shati la maana, nina t-shirt tu na jinsi yangu.
Because I was still young. I did not have even a shirt. I just had a t-shirt with my jeans.
Haleluya. Nilichokifanya, moyo wangu ukaniambia ni bora niende nikalale kwa Wamasai niongee nao, nipumzike kwao, ili kesho niendelee na safari kwenda porini zaidi.
So what I did, I better go to Masai and sleep with them and rest with them so that tomorrow I can continue to go more in the wilderness.
Nikaenda
And I went
ili nijisalimishe kwamba nisije nikaonekana naiba.
so that I may surrender and not be seen like I'm a thief.
Sasa una kitambulisho gani?
What identity do you have?
Kilichonisaidia ni Biblia nilionayo.
What helped me, it was the Bible that I had.
Sikuwa na kitu kingine.
I did not have anything else.
Na Biblia.
I had my Bible.
Haleluya.
Hallelujah.